Kwa ufupi, kwa sababu last year Your Excellency ulinituma hapa engineer, tukiwa na Kwenya, tukiwa na PS Mbugua, kuja kuangalia ile barabara ambayo umeambiwa na viongozi leo inaendelea vizuri. Niseme mambo mawili kwa sababu naona mvua iko karibu kukuja na pia rais ako na safari mrefu. Jambo la kwanza nataka niseme ya kwamba rais ametutembelea hapa kwetu Nyandarua, na hajakuja tu hapa hivyo, amekuja hapa kwanza kutusalamia kwa sababu ni rais wetu na tulimchagua. Neguo kana teguo? Kweli si kweli? Si ni kweli? Lakini jambo la pili, baada ya kutusalamia, wakati tumempigia kura kuwa rais wa nchi ya Kenya, kuna maswala tulimwambia aende aangalie, atekeleze ili mwananchi apate manufaa na maisha ya mwananchi yainuke, ile bottom up. Kweli si kweli? Umesikia leo miaka miwili na nusu baadaye rais amefika hapa kupatiana progress report ya mahali amefikisha ile kazi ambayo tulimpatia. Amesema ya kwamba hii miaka miwili vile alikuta uchumi wa Kenya sio mahali uchumi uko saa hii, kwa sababu siku ile anachukua kiti, bei ya unga ya paketi mbili ilikuwa 230. Leo bei ya unga imeteremuka 120. Wakati rais amechukua usukani, pesa ya Kenya ilikuwa ina exchange katika shilingi 165 to $1. Today shilingi ya Kenya imepata nguvu kwa sababu shilingi ya Kenya kwa dola moja ya Marekani ni shilingi 128, 800, 129, ikienda sana 130. Rais kwa hivyo anasema ya kwamba kwa sababu sasa uchumi hata kama haujafika mahali tungetaka, kwa sababu tungetaka hata hiyo unga iteremke zaidi, hata mafuta iteremke zaidi, hata sukari iteremke zaidi, lakini mahali ilikuwa 2022 sio mahali iko kwa sasa. Na rais amesema sasa kwa sababu ya hiyo hali amepata rasilimali za kuamua yale mambo ya maendeleo ilikuwa imekwama. Mambo ya barabara amesema, mambo ya stima amesema leo 1.6 billion for Nyandarua County, last mile connectivity 14,000 households. Na amesema ataongezea 400 million ndio households ifike 20,000 households hapa Nyandarua. Rais amekuja hapa kutufungulia soko kubwa, kuanzisha ujenzi wa soko kubwa ili akina mama wetu na wanabiashara wadogo wadogo wafanye biashara yao mahali kuna heshima, mahali kuna faa, 390 million na mambo mengi ambayo rais ametaja. Kwa hivyo ile miaka miwili imebaki, rais atakamilisha ile kazi ambayo imebaki. Rais aendelee asiendelee? Aendelee asiendelee? Wacha nione wale wanasema rais aendelee.
Asante sana.
Ya mwisho rais, wacha niseme tukienda mbele, mimi nataka niseme ya kwamba kama msaidizi wako mkuu nitajaribu vile iliwezavyo kushirikiana na wewe na ile kazi utatutuma tuangalie, ili mambo hayo ambayo yamebaki yaishe, tutayafanya, na Mungu akitujalia tutasonga mbele tukiwa pamoja. Asanteni sana, Mungu awabariki. Ngai amurathime. Thank you muno.
Asante.